Unawaza tu uchi uchi tu. Ukipita mitandaoni ni watu wenye makario makubwa. Yaani wewe ni makario tu, makario, makario. Sasa unafikiri utaacha kuwa mzinzi? Ungekuwa unawaza leo stoki nje, nataka nijue 100,000 naweza nikafanya biashara zipi. Nakaa ndani stoki masaa 6 nawaza. Nusu saa ya kwanza, ndani ya nusu saa najipa challenge, niwe nimepata biashara ya kwanza. 100,000, ndizi zipi sasa? Ndizi ni nyingi. Ukifanya hivyo, baada ya masaa 6 una mawazo kama 6 ambayo 100,000 inaweza ikakua ikageuka milioni. Hivyo utapata muda wa kuzini, kwa sababu akili inayopaswa kuwaza namna gani itamuingia binti, itamuingia mpaka imshawishi, imlete, irare naye, watu wasiwaone, ndio hiyo hiyo ya maendeleo. Tangulia nitakukuta ni maendeleo. Hiyo hiyo ya maendeleo ndio imeingizwa kwenye tangulia nitakukuta. Mwangalie jirani yako, mwambie tangulia nitakukuta. Wasije wakatuona. Wakati unatoka, naacha nianze mimi, utakuja mwenyewe. Sawa. Akili yako imehamishiwa kwenye vitu visivyokuwa na faida. Ukienda kwenye uzinzi unatumia hela za hilo eneo mtakalokwenda, unapaswa umpe chochote kitu. Mara usafiri, umetoa hela, hujaingiza hela. Wewe ukija kuniambia nasumbuka na tamaa, una tamaa, unasumbuka na kutokuwa na mawazo ya maendeleo. Wenzako kinachosababisha wapige hatua, anasoma chati, anagundua tajiri namba 1 labda ana utajiri dola bilioni fulani. Yeye ana dola milioni 600. Anasema bado 400 tu. Nifanye nini ili nipige hatua? Mwaka ujao niwe nimesogea wala kwenye top 10. Kwenye top 10 nimekuja kwenye 5 bora. Ana malengo anakimbizana nayo kiasi kwamba hayampi muda wa kuwaza makario. Wewe sasa una. Na inaonekana ni kweli mtu kama hana kitu cha kufikiri cha maendeleo, shetani atamletea cha kuona ili atende dhambi. Daudi alipoacha kwenda vitani, akabaki anapunga upepe kula gorofani, ndo alimuona dada mmoja wa Uswazi akiwa anaoga, anaitwa Bathsheba. Akamuona, huyu mama huwa ni mali na tuambiane. Naomba mlete nimuone kwa karibu. Akatenda dhambi. Mwambie jirani yako, wasio na kazi ndio wanaotenda dhambi. Wasiotaka kuinua familia zao ndio wanaotenda dhambi. Wasiotaka kuinua ukoo wao ndio wanapata muda wa kutenda dhambi. Oh, baba nahangaika na masturbation. Una malengo ya kuinua ukoo wako. Ungekuwa na malengo ungepata muda wapi wa kujichua?